Kwanza kabisa kwangu mimi ni nafasi, unajua, kwa sababu Shetta ni msanii ambaye anaanza kufanya kazi, anaanza kutoa kazi, namuona tu kwenye ma TV. Kwa hiyo leo kupata nafasi ya kushiriki kwenye project yake kwangu pia ni nafasi. Na yeye kama yeye kampeni yake ya kutokomeza au ya kuizima amapiano ni sawa, kwa sababu ukiangalia hata mimi pia mimi sio kwamba sijawahi kufanya piano au sifanyi piano au sizipendi piano. Mimi pia ni mpenzi, yani mimi ni mtu ambaye anasikiliza kila msanii ambaye anafanya muziki, iwe mapiano iwe muziki wowote unaosikiliza, ushaelewa. Kwa mimi hobby yangu mimi napenda sana Bongo Fleva actually. That's why unaona kwanza nimeachia kazi zangu amapiano zimekuja, lakini still nipo kwenye Bongo Fleva kwa sababu naamini kuna mashabiki zangu ambao bado hawajanisikia vizuri kupitia huu muziki wa Bongo Fleva. That's why nakoma nao, lakini mapiano ni biashara kama biashara nyingine, so unaelewa. Kwa hiyo ambaye anaona kwake ina income anafanya. Ambaye yeah.
Okay, sawa. Naomba unieleweshe kidogo.
Yeah.
Platform iko chini ya Bad Nation au iko chini ya Aba Music?
Platform iko chini ya Aba Music.
Aba Music.
Yeah.
Hii combination kwa namna moja ama nyingine inakujenga au inakutia kwenye pressure kubwa sana, kwa sababu Aba Music ipo kwenye collaboration nzuri sana kikazi na Bad Nation, na tunaona project nyingi kwa sasa, investment kubwa ambayo imefanyika kwenye upande wa wasanii wa Bad Nation, tena wengine sio wasanii, wamepewa opportunity na wameenda mjini kweli.
Yeah. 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 Na Bad Nation. Yeah. Yeah. Bad Nation. Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Nataka nifahamu kwako inakuwa kwenye position gani, uko chini ya lebo ambayo inajihusianisha na lebo nyingine ya msanii wake ambao wanapushi project zao kwa ukubwa zaidi, pengine hata tofauti na project zako.
Yeah. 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 Kwa mimi kweli sijaliona hilo. Ninachoangalia
Wewe huoni kwamba jinsi ambavyo Bad Nation inavyoshirikiana na Aba Music kupushi kazi zao, investment na kitu tunachokiona ni sawa na jinsi ambavyo kazi zako zinapushiwa?
yeah. Okay.
Huoni kwamba unaweka kwenye competition ambayo pengine inaweza kuslow watu kukusikiliza?
Kwanza niliweke sawa hilo, unajua eh? Aba Music na Bad Nation hazina competition kwa platform.
Sio competition, wana
Yaani kwa platform sasa, si unaelewa? Sio kwamba kupitia lebo na lebo, kwa platform, kwa sababu Bad Nation yupo Marioo, wapo akina Chino, akina Papi, si unaelewa? Kasolo Jaiva hayupo Bad Nation.
haikuwa
Yeye yuko nje kabisa.
Aba Music, eh?
Hayupo hata Aba Music. Si unaelewa? Kwa hiyo kinachotokea hapo Bad Nation na Aba Music, Aba Music labda ana submit bwana hii ngoma sawa itoke. Lakini kila kitu ni wao wenyewe, na sisi Aba Music pia tunajipambania kwa nafasi yetu. Kwa hiyo hapo hakuna vitu ambavyo vinahusika kabisa.
Lakini mwisho wa siku hii ni biashara.
Yeah. Mhm.
Aba ni moja kati ya management ya Bad Nation, hilo liko wazi, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na wewe uko chini ya Aba Music, yeye anaangalia profit kwenye biashara yake, si ndio?
Yeah. Mhm. Yeah, yeah. Yeah.
Ehe, sasa kama anaangalia profit kwenye biashara yake, najua siku zote kwenye faida ndio mtu anakuwa anawekeza sana muda mwingi sana hapo, sawa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na nilichotaka nifahamu tu, wewe unajiposition wapi kuhakikisha kwamba pamoja na uwepo wa competition kubwa, Marioo kakutangulia kwenye game na anafanya vizuri sana kwa sasa hivi, kwamba mimi niwe safe wakati Marioo anaendelea kusave Bad Nation na mimi Aba Music nipate priority the same ambao wanapata wasanii wa Bad Nation.
Mm. Yeah. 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 Nadhani ni ufanyaji kazi tu. Hakuna kitu kingine. Kazi ndo zitaongea na ndo zitanifanya mimi niweze kusogea na kupata nafasi hiyo ya ukubwa. Si unaelewa? Naamini Marioo ni muda wake, anafanya vizuri kwa nafasi yake. Kwa hiyo hata mimi ambavyo nitachia kazi leo na Toto Badi atakavyoachia kazi leo, mapokezi yatakuwa mawili tofauti, kwa sababu platform ni new kid ambaye anakuwa, watu wanataka kumpa sikio zaidi wamfahamu platform. Lakini Marioo tayari ashafanya vitu vingi, unajua. Mimi hata nikilala tu saizi naweza nikaingia nikamcheki Marioo katoa ngoma faster. Yani mtu unaamka, hata mtu ambaye yupo kijijini anaweza kaingia ka search Marioo katoa ngoma, okay nasikiliza. Different na mimi. Mimi ngoma zangu zinaenda taratibu. So unaelewa, mpaka zije take over. Kwa hiyo Marioo anafanya vizuri kwa nafasi yake na mimi pia nafanya vizuri kwa nafasi yangu. Na hakuna kitu kizuri kinamata kama time.
Sawa, platform usiku wa stukizi pale nilikutana na wewe nikakuuliza, ukasema, nikakuuliza kuhusiana na muziki wa mapiano.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukafanya mapiano, ukasema uwe ni muziki na unaweza ukafanya.
Yeah.
Pengine kutokana na hichi ambacho amekiandika Shetta na wewe kufanya naye kazi, wazo hilo limekufa kwako au bado utaendelea kutamani kufanya muziki wa mapiano?
Yeah. Yeah. Unajua kila mtu ana mawazo yake. So unaelewa, mimi siwezi nikaishi kwenye mawazo ya Shetta, wala Shetta hawezi akaishi kwenye mawazo yangu. Ana kile ambacho anakiamini, ana misimamo yake, lakini hata mimi pia nina kile ambacho nakiamini na misimamo yangu. Mimi ni mpenzi kabisa wa Bongo Fleva pia, lakini kwenye swala la biashara nipo kwenye management. Siwezi kukomaa, mimi nakomaa na Bongo Fleva, Bongo Fleva, wakati management wananiambia bwana, sisi tunataka biashara hii, tunataka bidhaa hii ndio tuingize sokoni. Kwa hiyo ikifika time ya biashara utafuata biashara, ikifika time ya mapenzi utafuata mapenzi.
Yeah?
Yeah.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako mzee.
Shukrani pia bro. Pamoja.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!